Kwa jina naitwa Hilda Msigwa, ni mama niliyejifungua mtoto njiti. Nimetokea mkoa wa Songwe, nikaletwa hapa hospitali ya rufaa ya Mbeya. Nimejifungua mtoto huyo akiwa na gramu 500. Mwanzo nilianzia ICU kule. Nashukuru Mungu alipata huduma nzuri hadi mtoto wangu akaendelea vizuri. Nikaweza kuhamishiwa premature hapo. Madaktari wakamhudumia mtoto vizuri, akaendelea vizuri hadi nikaweza kuletwa huku Kangaroo. Mwanzo nilivyojifungua mtoto njiti huyu nilipata hofu sana, sababu nina watoto wawili nyumbani ambao nilijifungua vizuri tu kawaida. Lakini nawashukuru madaktari waliweza kunitia moyo kwa kweli hadi mimi nikafarijika, kwa sababu sikuwa na imani nilivyoona mtoto huyu mdogo, nilipata hofu sana kipindi hicho. Lakini madaktari waliweza kunisaidia, wakanishauri, hadi sasa mtoto wangu anaendelea vizuri. Kwa kweli nawashukuru madaktari wa rufaa Mbeya, wameweza kunisaidia. Sikuwa na imani mtoto kama atapona. Mwanzo nilijifungua akiwa na gramu 500, lakini sasa amepanda, amekuwa na kilo 1.45. Kwa kweli nashukuru uwepo wa hospitali hii ya rufaa ya Mbeya. Naweza nikasema kwamba imebeba uhai wa mtoto wangu, maana kule nilipojifungulia mwanzo hospitali ya mkoa wa Songwe huduma kama hii haikuwepo, ndio maana walinihamishia hospitali ya mkoa wa rufaa wa Mbeya. Nawashukuru sana madaktari wa hospitali hii, wameweza kuishi nami vizuri, maana mpaka sasa na miezi 2 huduma zao kwa kweli ni nzuri. Nashukuru serikali imeweza kuajiri madaktari kama hao wenye moyo kwa kweli, na huduma hizi, jengo, vifaa tunavyotumia hapa, vyoo, kwa kweli ni vizuri. Nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia kuweza kuboresha hospitali hii, tumeweza kupata huduma nzuri mpaka leo watoto wetu wanaendelea vizuri.
Kwa jina naitwa Rose Tryson Masebo, nimetokea Mabatini, nijifungua na mtoto akiwa na gramu 500 na mpaka sasa ana kilo 1 na pointi 33. Na nashukuru pia madaktari na manesi wakiwa wananifariji, sikutegemea kama nitakuwa naye mpaka sasa, lakini katika ufariji mpaka sasa ninaye. Nimekuja toka mwezi wa pili tarehe 17. Na nashukuru pia na uongozi wa Samia Suluhu Hassan kwa vyombo alivyonavyo, alivyotuletea sehemu hii ya kuweza kuendelea kutumia matibabu na wauguzi pia kuweza kuwapa ufawizi, na tunashukuru mpaka sasa